Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mimi naitwa Najma Murtaza Giga, ni mbunge wa viti maalum kupitia kundi la wazazi ambaye inatokea mkoa wa Mjini Zanzibar. Na pia ni mwenyekiti wa bunge nikisaidiana na wenzangu Mheshimiwa Zungu na Mheshimiwa Chenge, tukiwa wasaidizi wa spika na Mheshimiwa naibu spika. Kwa upande wangu nikiwa kama mama, nikiwa kama dada, nikiwa kama mwanamke katika familia, ningependa sana na ningefurahi sana kuona watoto wa kike wanaendelea kimasomo, na hata wataposhindwa kimasomo, kwa mfano katika ngazi yoyote wataishia, basi wasikate tamaa, lakini waendelee kuchukua mafunzo tofauti ambayo yataweza kuwasaidia katika maisha yao. Naamini kabisa mwanamke akisimama imara, basi ni nguzo ya familia, lakini ni nguzo pia ya taifa. Kwa hiyo nilikuwa na ushauri kwa watoto wa kike popote walipo Tanzania nzima, walioanzia kuanzia shule za msingi, sekondari na hata vyuo, ni kwamba wanawake tunaweza tukiwa wadogo na mpaka tunafikia umri wa usichana na mpaka tunakuwa watu wazima, tunaweza kuitumikia taifa hili kwa nguvu zetu zote, na tuna uwezo wa kufanya hivyo kwa maana ya kwamba tumeumbwa sawa sawa na wenzetu wanaume. Kwa maana hiyo naamini kwamba kama akili ambazo wamepewa wenzetu wanaume na sisi wanawake tunazo, muhimu ni kujilinda na kile ambacho utaona chochote kitarudisha nyuma katika maendeleo yako ya masomo ama maendeleo yako yoyote ambayo unatafuta katika maisha. Kwa kweli mimi kama mwanamke, of course nimepitia changamoto mbalimbali. Sikuweza kumaliza masomo yangu ya chuo kikuu baada ya kumaliza kidato cha sita kutokana na matatizo ya kifamilia na kutakiwa kuingia katika ndoa. Jambo ambalo lilikuwa limerudisha nyuma, lakini sikukata tamaa. Kwa hiyo nilijitahidi sana kuomba ruhusa. Ndani ya miaka 10 nilipewa ruhusa, nikaendelea na masomo yangu ya juu, na baadaye nikaweza kumshawishi mwenzangu kwa ruhusa yake, akaweza kutoa ruhusa, nikaendelea na majukumu mengine ya kitaifa.
Na mwisho.
Katika kuliongoza bunge kuna changamoto zake. Pale ile nafasi ile ni nafasi ya lawama, huwezi kufanya ukawaridhisha wote. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini kubalance tu, kwa sababu ile nafasi ya kitaifa ambayo haijali chama chochote, unatakiwa uwe makini katika kuhakikisha kwamba kanuni na taratibu zote zinafuatwa. Kwa hiyo changamoto inakuja kubwa ni kwamba kuna maoni tofauti na watu tofauti wenye elimu tofauti, wenye wanaotoka maeneo tofauti na hulka na tabia tofauti. Kwa hiyo sio rahisi kuwa balance watu wote kwa namna ambavyo unaona wewe. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa sana. Kila mtu ana uelewa wake na kila mtu anaona anachofanya yeye ni sahihi. Kwa hiyo unatakiwa uwe mvumilivu na uweze kuwa na subira ya hali ya juu kuhakikisha kwamba uondoke kwenye control yako na ukasirika. Kwa hiyo unabidi uwe na balance ya juu na kusikiliza kila mmoja anasema, lakini pale ambapo unaona kwamba panatokea tatizo, basi kwa wakati huo huo una muda mchache sana unatakiwa ufikirie nini la kufanya ili kuweka mazingira sawa. Ni kweli siku zinakuweko nyingi zinatokea migogoro ya ghafla, kwa sababu jambo la ghafla likitokea huwezi kufikiria, kwa sababu pale sekunde moja inaweza kuharibika mambo yote. Mara nyingi inatokea tatizo anapotokea mtu akazungumza neno ambalo wewe hujalisikia, lakini wabunge wengine wameshalisikia. Sasa wewe unashindwa kutoa maamuzi ya haraka haraka pale, kwa sababu yule ameshasema neno baya na wengine wameshalipokea kama ni tusi au neno gani ambalo halikufurahisha, mimi sikulisikia. Kwa hiyo pale nakwama, nashindwa niseme nini, kwa sababu kelele zinakuwa zimezidi na mimi sikusikia nini yule mtu kazungumza. Kwa hiyo pale unakosa balance ya kuweza kuamua nini ufanye kwa haraka. Kwa hiyo hilo jambo linatokezea, lakini baadaye linakaa sawa. Ndio changamoto ya kawaida bungeni. Vile ndio mara yangu ya kwanza nimeanza na kundi langu la wazazi, baada ya miaka mingi ndio nimepata nafasi ya ubunge. Kwa hiyo sitowakatisha tamaa kwa mara hii, nitawaunga mkono tena niweze kwenda nao sambamba ili tufikie yale malengo angalau kwa miaka 10, and then baadaye naweza kufikiria kwenda jimboni. Hapana. Nafikiri kazi ambazo nazifanya ndio zitaelekea wapi na naelekea, sio mimi kwamba natamani kitu fulani, isipokuwa yale majukumu ambayo nayafanya na kiwango cha mafanikio ambayo nayapata katika kazi, nafikiri ndio kitanielekeza wapi naelekea.
Mkuu upande wa Zanzibar mwakani.
Mimi kwa upande wetu wa Chama cha Mapinduzi, sisi tuko very stable, yani tumesimama imara kama kawaida, tutapambana na kuhakikisha kwamba chama chetu kinashinda bila wasiwasi. Na hii kuhama kwake kwenye CUF kuingia ACT Wazalendo, mimi kwangu ni faraja, kwa sababu kuyumba kwa mtu ndio mafanikio ya sisi tuliokuwa tuko imara.
Okay.
Inategemea sasa maamuzi ya wananchi kwamba kama kuna mbunge wa upinzani atarudi ama hatarudi, inategemea ni mawazo ya wananchi na wanaona wao uamuzi wao ni nini. Lakini kwa hali ilivyo, ukitizama kimtazamo, ni kwamba Nguvu kubwa inatumika ya Chama cha Mapinduzi na chama kinakwenda juu zaidi, na wao wenyewe wanaweza kuvunjika moyo kwa upande wao, lakini sasa wakivunjika moyo, hiyo sio kazi yetu, sisi ndio tutafurahi. Na huko majimboni wakishindwa kuweza kusimama very strong, of course watashindwa.
Ulishindwa kuniambia ni siku gani hasa iliyokupa changamoto kubwa bungeni? Ni siku ipi hasa? Kikao kipi unakikumbuka?
Kwa kweli hakuna hata kikao kimoja ambacho kiliondoa kabisa moja kwa moja kwenye control, isipokuwa tu kuna siku moja, sikumbuki ni bunge lipi, lakini nafikiri iliyopita, wakati ambapo mbunge wa CCM alizungumza maneno ambayo mimi sikuwa nimeyasikia. Kwa hiyo pale ikaleta mtafaruku mkubwa, ikawa hatusikizani, lakini all of sudden speaker akatokea na akachukua ile nafasi.
Ile siku ambayo spika aliamua kuja ni siku ambayo alitukana tu, ilikuwa ni siku ya
Ya aliamua kuingia yeye. Ya, ni siku ile alizungumza, baadaye nilijua kwamba alisema kwamba mnaomba kama kuna mbwa humu ndani, nafikiri kama hivyo watoke. Alizungumzia ishara kama hivyo kwamba labda wale unaona, lakini kwa kelele zilivyokuwa nyingi siweza kumsikia alichozungumza, sababu alipoanza tu kuzungumza yule mtu ambaye ni nafikiri Ali King, alipoanza kuzungumza tu upinzani walianza kupiga kelele.
kuna mbwa, yes.
Kwa hiyo sikukechi lile ni maneno aliyozungumza. Lakini hata hivyo mimi sikupenda, kwa sababu ilikuwa kwanza nafikiri mwezi wa Ramadhani na mimi mwenyewe nilikuwa nimefunga na nisingependa kwamba mtu atoe neno kama hilo kuambia binadamu wenzake, na ningekuwa nimesikia basi ningemwambia afute hiyo kauli, au kama asingeweza basi kuendelea aache. Lakini sikuweza kufahamu hivyo na nilitaka radhi kwa sababu ni jambo la kawaida tu. Of course kama binadamu sikulipenda, kwa sababu yeye kama binadamu inaweza kumtokezea binadamu yote, hata mtu mwingine ambaye sio wa chama cha upinzani. Kwa hiyo si jambo zuri sana, na wala sikulipokea kwa kufurahia, sababu huwezi kufurahia shambulio la mtu yoyote duniani, hata awe yoyote, kwa sababu si wote ni kitu kimoja na tuko katika kutekeleza majukumu ya kitaifa kwa pamoja. Haijalishi kwamba mtu ana mawazo gani, ana itikadi gani, lakini mambo ya kushambuliana, kupigana sio jambo zuri. Kwa hiyo sio jambo zuri hata lingemtokea mtu yoyote yule, na kama kuna mambo kama hayo yanafanyika, basi sio jambo la kufurahia kokote kule.
Ndio. Una kauli yoyote kuhusu kupoteza kwake ubunge?
Kupoteza ubunge kwake, siwezi kusema lolote kwa sababu ni mambo ya kanuni ambayo amevunja na ni taratibu za kisheria za bunge kwamba unapokuwa utoa taarifa inapofika kipindi fulani na ikithibitika hivyo basi unavuliwa bunge. Hilo ni jambo la kawaida tu na sio kwa yeye peke yake, imeshamtokea na mwingine nafikiri pia. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida. Ukivunja kanuni, hata mimi kama nitashindwa kutoa taarifa kwa vipindi vitatu mfululizo, basi unaweza kuvuliwa bunge wangu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.